Timu kutoka Samueli, kuna big screen hapo, watu watatudai sana leo.
Afrika.
Sogea mzee wangu, sogea, sogea. Director, tupe ile goli la kichwa, nataka ile kamba ya kichwa. Director, tupe ile kamba ya kichwa. Tupe ile kamba ya kichwa. Samueli, hii header ya hela mzee wangu.
Ndio.
Watu watakudai sana hii header siku izungumza. Director, mbona unaenda wapi director? Mshahara utapungua. Hapo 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 hapo. Pause hapo. Ah, director. Rudi nyuma kidogo, nataka hiyo ya kichwa hiyo, nataka hiyo ya kichwa hiyo. Ya kichwa hiyo. Hapo hapo pause hapo hapo. Pause. Hela hii hapa. Samuel, hela hii hapa.
Kuna beki wake pale wa dunia.
Eh, Samuel, hela hii hapa. Beki wa dunia iko hapa.
Kwanza Virgil van Dijk amekuwa na sijajua ana tatizo gani, lakini nembo kwenye swala la watu kutoka Afrika amekuwa mzito sana kwenye swala la kuruka.
Eh. Eh. Eh.
Sijui ana huruma na Waafrika na kama unakumbuka wacheza na UEFA na KRC Genk, Mohamed Salah nani?
Eh. Eh. Samatta.
Mohamed Samatta anawafunga Anfield, anawafunga na Ubelgiji nje ndani, magoli ya kichwa yote.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hebu tuzungumzie game ya jana.
Eh.
Angalia aina ya pasi ambayo inapigwa, angalia idadi ya wachezaji wa Morocco, angalia idadi ya wachezaji wa
Hela hii. Morocco ndani ya eneo la box.
Uholanzi, angalia idadi ya wachezaji wa Morocco. Wachezaji 1, 2, 3, 4 wa Morocco wapo ndani ya box.
Eh. Wanashambulia.
Na wachezaji 4 wa Uholanzi wapo ndani ya box. Hiyo ni hatari. Unapokuwa swala la kudefense, hamtakiwi muwe idadi sawa au mzidiwe idadi, kwa sababu hiyo ni hatua nini kudefense, atakiwa mzidiwe. Yaani unamuona alipo De Jong, kama sikosei huyu ni De Jong.
Eh.
Idadi huyo itakuwa rudi ndani asaidie kukaba.
Ndani awe hapa.
Hiyo ni hatari kwa sababu huyu mtu Van Dijk au wake kuna muda atakiwa awe free kwa ajili ya kucheza huo mpira. Na ndio maana mara nyingi hata ukiwa unamwangalia Van Dijk Liverpool anapocheza mipira kama hiyo anakuwa anacheza peke yake kwa free, kwa sababu yeye ni beki wa mwisho, hatakiwi kummaking mtu. Na ndio maana hata alipopita ile goli, angalia amepita katikati yao, Van Dijk bado alikuwa angalia kwamba kuna mtu nyuma anafanyaje, anakuja. Kwa hilo ni kosa. Lakini pia cha kuongezea kwa Morocco, hii ni mentality kwamba sisi ni timu kubwa. Ingekuwa timu nyingine manake hapo kwenye hatua, nini situation kama hiyo, yeah.
Mentality ni kama dakika ya 91 kama sikosei.
Na usingekuta idadi ya wachezaji kama hao, ungekuta wawili mmoja, manake wachezaji mrudi nyuma kukaba.
Nyuma.
Lakini wao wachezaji mpaka wanafikia wanne hivyo, manake walikuwa wanapushi kitu yeah.
Huyu Issa Diop ni beki ya katikati.
Kwa hiyo manake kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwao walikuwa hawaamini kama kitafanyaje kitakuwa, kwa walikuwa wanataka kupush zaidi, wanaamini kwamba kuna kitu kinafanyaje kipo, kitu cha kuongezea.
Eh.
Lakini tukizungumzia movement ya goli, mchezaji ambaye alikuwa na uwezo kupiga back pass na wachezaji hapa wawili walikuwa wanaamini kwamba mpira unaenda kupigwa back pass, na jamaa alikuwa anamfuata vile, lakini anachofanya amerudi hatua mbili nyuma, amechungulia, amekuja kugundua kama bana pale pana watu wengi, hebu nipige, chochote kinaweza kutokea, chochote kinaweza kutokea.
Wengi.
Tumeona tunafunga, na timu za Afrika sasa hivi zimekuwa na consistency mzuri ya kufunga mipira ya vichwa. Kwa hiyo.